Hapa ni time ya KaaKijanja right now na connect na mkali Gibson Kawago kwenye KaaKijanja.
Oi, ni simu nyingi sana ambazo watu huwa tunazinunua kwa bei kubwa sana, lakini features tunazozitumia ni chache. Wengi tunapiga, tunapigiwa, tunatuma ujumbe, tunaingia kwenye mtandao na sometimes tunachukua picha ama video. Lakini unafahamu kwamba una uwezo wa kupima urefu wa mtu kwa kutumia simu yako? Hii imekaaje? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga. Leo tunakaa kijanja. Simu za iPhone zimekuwa zina features nyingi sana ambazo watu hawazitumii, na unafahamu kwamba kwenye simu yako kuna application ambayo ina uwezo wa kupima kitu tofauti. Kwa mfano, kuna pima maji ambazo huwa tunaenda kununua, lakini iPhone yako ina pima maji ambayo inaweza kukusaidia kupima kama kitu umekiweka kwa usahihi. Kwa mfano, umefunga televisheni yako lakini unahisi kama imepinda. Una uwezo wa kufungua application inaitwa Measure. Halafu baada ya hapo utaona kuna sehemu pameandikwa level. Halafu simu yako ndio itakuwa pima maji. Kwa hiyo una uwezo wa kuitegeshea mpaka ikafika kwenye 0, na hapo ndipo utaona kwamba hicho kitu ulichoweka kimekaa kwenye level sahihi. Lakini wengi sana huwa tunapenda kupima urefu wa vitu. Kwa mfano, kuna fundi anataka akuulize labda unataka kapeti la saizi gani, kwa upo sebleni huwezi kujua kwamba seble yako ina saizi kiasi gani. Ama una meza fulani unataka ununue kitambaa cha kutandika, hujui kina saizi gani. Ama umeulizwa we una urefu gani, lakini we unataka mpaka uende sehemu ukalipie ili kupima urefu. Sasa this time kwenye KaaKijanja unaenda kujifunza jinsi ya kupima vitu tofauti kwa kutumia iPhone yako. Kwa hiyo hii feature inapatikana kwenye simu za iPhone, ambapo kwenye iPhone 12 Pro, iPhone 12 Pro Max, iPhone 13 Pro na iPhone 13 Pro Max, lakini iPhone 14 na 14 Pro pia inapatikana, na wenye iPhone 11 pia wanaipata. Sasa jinsi ya kufanya, nenda kwenye sehemu ya application zako, halafu utatafuta application inaitwa Measure, yani pima.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela,